Aya, inna nahnu nuhyil mauta, sisi tunahui waliokufa siku ya Kiyama, Wanaktubu ma qaddamu, na sasa tunawaandikia walioyafanya ilhali wako hai, on the spot. Sisi tumekaa hapa, Mungu anatuandikia hapa. Saizi tunampa shughuli malaika wa Mwenyezi Mungu anaotuandikia, tunaandikiwa na yule malaika. Yeye angalii nia kwamba ulikuwa na ikhlasi au huna ikhlasi. Ikhlasi yako na kutokuwa na ikhlasi ni sirum bainaka wa baina rabbik, ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini amemweka malaika muda wa kuwa wewe uko hapa, anakuandikia tu hivi, unachukua wanaktubu muda tuko hai, Mungu anatuandikia kila tunachokifanya, wala usione hichi kidogo, hichi siandikiwi. Sawa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin, usije ukadharau dogo wala kubwa katika maasi, na wala usije kudharau dogo wala kubwa katika mema. Kubwa katika mema lifanye, dogo lifanye. Sawa sawa. Kubwa katika maasi liepuke, dogo liepuke. Kuna watu huwa wana choose kwamba hii ibada hii mimi inanitosha sana hii. Hakuna, ifanye utakavyoweza kufanya. Wenzetu maswahaba walikuwa siku zote wanatafuta ziada na ziada, hawakutosheka na ibada. Maswahaba hawakuto na ndio maana wakati mwingine watu walikuwa wanalipuka kivyao vyao tu. Umeona hii rabbana lakal hamdu hii, hii kalipuka sahaba tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha hii. Sawa? Ikasema sahaba wakati anaswali anainuka, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuswali anauliza, yuko wapi yule aliyosema maneno yale? Alijificha kidogo, kaona oho, nishafanya noma. Yuko wapi? Mmoja akaambia huyu hapa huyu. Kamfichua, akaambia asiogope, nimeona malaika wa mbinguni wote wanagombania neno lile.
Mswalieni Mtume Muhammad
Mmenielewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Nimewaona huo mpute mpute wa kugombania rabbana walakal hamdu ya yule mtu. Bwana, endelea kusema hivyo. Na mpaka leo sisi tumeirithi na sisi rabbana, usidharau.
Sallallahu alayhi wasallam.
Asante. Mungu akubariki.
Rabbana walakal hamd.
Mila samawati wa mila al-ardh. Haya, tuje. Tumeelewa naye? Sasa usije ukadharau. Usije. Kuna watu maalasafi shadid, natamani nifunge milango mimi, nifunge milango baada ya swala ya alasiri namna wanavyotoka. Unakwenda wapi hawa? Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, kitendo hiki ndio kinachotakiwa ndani ya hawa wanakwenda wapi hawa? Natamani niwaulize, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kheri zake na khiari zake. Sawa? Kwa hiyo Mungu anasema wanaktubu, na tunawaandikia wanaoyafanya watu. Kila unachokifanya Allahu yaktubu lak, anakuandikia. Sawa sawa. Usidharau na usiwe mvivu. Lakini pia usitosheke. Unaweza kufanya jambo ukatosheka, ili sasa alhamdulillah inatosha. Mwanadamu wa Kiislamu, muumini wa kweli, hatosheki na kheri. Hatosheki wakati wote, yeye anafanya kheri. Tena wakati wote yuko so active, yani muda wote anaonekana yupo katika activity ya kutafuta kheri na dunia yake. Mnanielewa vizuri? Ngoja niwasomee hadithi ya ajabu ya Mtume Muhammad kuhusiana na hilo. Sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha. Msalini Mtume Muhammad anasema, mathalani kuna mtu kapata bahati ya kuishi mpaka wakati ule kiyama kinatokea na yeye yuko hai. Mfano anaueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana kwamba usikae ukaacha kufanya jambo la kheri, lifanye, usitosheke nalo na usitosheke nalo.
Anasema mathalan kiyama kinasimama na kuna mtu amejaliwa yupo siku ile, mbingu zinabomoka, ardhi zinapasuka, bahari zinashika moto, milima inasawajika inakuwa kama sufi, Na mtu huyo yupo shamba, yupo lakini mkononi ameshika mbegu, ilikuwa anajitayarisha kuipanda. Mtume anasema dunia inavunjika, mbingu, ardhi, bahari zinashika moto, lakini kabla akijatoka kitu hicho, yule bwana akishashika mbegu yake ya mpunga au ya maharage au ya hindi au ya mtama, anapanda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asikimbie kukikimbia kiyama, aendelee na zoezi lake. Fa idha istataa an yaghrisaha, kama ataweza kuipanda ilhali haitoota kwa sababu dunia imefika wapi, lakini kama ataweza hapo hapo kuipanda, na aipande hivyo hivyo. Mswalini Mtume Muhammad, kuonyesha kwamba usiache gap katika kufanya, usiache, yani jaza sehemu tupu. Wanaita wenyewe kujaza faragha, kujaza yani sehemu, usiache sehemu tupu. Ukifanya hili ukilimaliza pale pale unganisha lingine, likiisha unganisha, likiisha unganisha. Isifike pahala ukasema mimi niko hapa napoteza wakati. Kupoteza wakati kwa Muislamu ni kitu hakikubaliki. Inaitwa qatalatul waqt, qatlatul. Hakuna kwa mwanadamu wa Kiislamu kuua wakati wake bure. Sekunde moja ya mwanadamu ina thamani kuliko rubi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko almasi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko dhahabu na fedha na shaba. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko lulu, kuliko jauhari ya aina yoyote, sekunde moja. Na ndio maana Muislamu siku zote akikaa anatafuta duka linalouzwa sekunde, halipati, ili aongeze sekunde zake, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunafika pahala pamoja na ukarimu wake na huruma zake, kuna dua sehemu mbili Mwenyezi Mungu hakubali, hata kama wewe unaomba ni walii, hata kama wewe ni nani. Moja katika shiari ya walii ni kukubaliwa dua yake wakati, lakini sehemu hizo mbili Mungu anazitaja katika Qurani, hata kama utakuwa ni walii Mungu akukubali dua yako. Sehemu ya kwanza, wakati roho yako inatoka. Wakati roho inafanya, watu wote pale watamuomba Mungu awaongezee ile wanaita extra time. Watu wa mipira wana kile kibao cha huku cha taa kile, ile kwa Mungu hakuna. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu anakataa. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kila atakayekufa atamwambia Mungu, nirudishe japo sekunde moja tu. Na kwa mjanja mwanadamu ataomba arudishwe, na sababu ya kurudishwa anahitaja pale pale. Mungu usiniue, nirudishe japo kitambo kidogo, nitoe sadaka. Umeona sasa, nitoe. Asemi ni swali, wala asemi ni hiji, wala asemi nifunge, wala asemi nirudishe nipate kuoa. Anasema niache, usiniue sasa hivi ili nipate kutoa sadaka. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, sadaka ni ibada ngumu na ina malipo makubwa sana, sawa sawa. Lakini cha pili, anasema atoe sadaka kwa sababu sadaka haina vikorombwezo vingi. Angeitaja swala ataambiwa utatuchelewesha kwa sababu udhu una mpaka utawadhe na uelekee kibla, njoo huku. Lakini sadaka ina haja ya udhu, sadaka ina haja kuelekea kibla, sadaka ina lazima ujistiri nguo. Si uko chumbani kwako mwenyewe uko uriana, lakini una simu, ukimpa mtu huko umemtumia Tigo Pesa, si imekwenda? Lakini wakati unairusha uko chuku chuku. Sadaka inakubalika, ikubaliki? Kwa hiyo mwanadamu ana akili kubwa, anamwambia Mungu usiniue, niache ili nipate kutoa. Hataji hija kwa sababu akitaja hija na yeye kapangwa kufa Ramadhani, ambaye alhaju ashhuru maalumati bwana.
Mpaka ifike hija leo utatuchelewesha, njoo huku. Wala hataji Ramadhani, saa nyingine anakufa mwezi wa mfungo sita, ambaye mpaka ije Ramadhani. Anataja sadaka isiyokuwa na na wale watu wa tisa wangekuwa wanajua mipito hii wala sana, lakini hawajui. Mswalie Mtume Muhammad. Sehemu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu hakubali dua hata ukiwa wali, taja ni ipi? Wakati roho inatoka. Sehemu ya pili kiyama. Wapi? Hii inawahusu hasa wale watu ambao washaingia motoni. Wahum yastasrikhuna fiha qalu akhrijna na'mal salihan alladhi kunna. Umeelewa? Mungu tutoe ili tukafanye mema, tuko motoni tutoe. Mungu anawaambia maneno haya haya, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, kwani hatujakupeni muda uliokuwa ukimtosha mtu kufanya hayo mnayoyataka kuyafanya sasa? Na isitoshe niliwatuma watu wakina Walidi walikuja Kichangani, hamkuwasikiliza, endeleeni kuungua. Kwa hiyo Muislamu kwa kujua hayo mawili hakubali kupoteza sekunde yake hata hii, kwa sababu anajua hakuna sekunde inayorudi mara ya pili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo Mungu anasema sisi tunahui mauti, lakini tunawaandikia wanaoyafanya. Hapa unatakiwa ufanye kwa wingi sana, usifanye kwa kuchoka, na siku zote usiwache sehemu tupu. Kila ukiona umepata fursa fanya kheri, kila umepata fursa fanya kheri. Bwana mmoja anasema mambo matatu: inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Inna shababa, ujana nini? Inna shababa, ujana, wal faragha, na kuwa mtu huna kazi, yani umemaliza kazi zote mwenyewe umepumzika, umekaa kaa tu idle. Waljida, na pesa nyingi. Anasema vitu vitatu hivi mafsadatun lilmar'i ayya mafsada, vinamuharibu mtu sana, kuharibu kukubwa.